Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mkurugenzi idara ya elimu mbadala na watu wazima Zanzibar, Mashavu Amada Faki, amesema zaidi ya watoto 30,000 wamerudishwa skuli katika mpango wa kuwarudisha watoto skuli. Mkurugenzi amesema hayo wakati akifunga mafunzo ya siku tatu ya kuwajengea uwezo wa kutumia mfumo wa mahudhurio kwa watakwimu wa skuli za msingi na walimu yaliyofanyika katika skuli ya sekondari ya Kidongo Chekundu, wilaya ya Mjini Unguja. Amesema mfumo huo wa mahudhurio utakuwa chachu katika kutatua changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza hususan katika kufuatilia mahudhurio ya watoto na kuweza kuwabakisha skuli.
Wa mradi wa kuwarudisha watoto. Nikisema mradi wa kurudisha watoto wote tunafahamu. Kama mnavyoelewa, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa inafanya kazi kubwa na ina mkakati mkubwa kushirikiana wenzetu wa UNICEF pamoja na Qatar katika kuwarudisha watoto skuli, ambao watoto hawa walikuwa nje ya skuli wakiwa watoro ama kutoandikishwa kabisa na pengine kwa sababu nyingi. Kwa hivyo juhudi hizi zinafanywa katika kuwarudisha skuli wanafunzi wapatao 35,732. Nao vijana hawa ni kuanzia umri wa miaka 7 hadi 14. Mfumo huu wa kiteknolojia utatusaidia na kurahisisha hii kazi kuweza kufanyika kwa ufanisi zaidi. Na tunapokwenda kutumia huu mfumo wa kidigitali, tunaunga juhudi ya serikali kuona kwamba tunatumia na tunakwenda sambamba na mabadiliko ya dunia ya katika mfumo. Twende katika kufanya kazi zetu kwa teknolojia ili mambo yetu yawe rahisi na yawe na tija na lete ufanisi katika kazi zetu. Kwa hiyo tumeamua kwa maksudi, mfumo huu utakuwa ni chachu katika kutatua zile changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza, hususan katika hao watoto wanatudondoka. Tutakwenda kujua sasa kwa nini wanadondoka. Tutapoona mahudhurio labda katika skuli fulani imeshuka, tutajua tufuatilie vipi na namna gani tuweze kuwafuatilia hawa watoto ili warudi skuli
Aidha, amewataka wazazi kuwa na mwamko wa elimu na kuacha kuwatumikisha watoto wadogo katika ajira, kwani elimu ndio kila kitu katika maisha.
zetu. Bado kumekuwa kuna wazazi hawana mwamko wa elimu. Wazazi wamekuwa wanatumikisha baadhi ya wanafunzi hawa. Pamoja na kwamba tunasema hali ngumu ya uchumi, lakini bado mtoto hapaswi kutumikisha katika umri mdogo. Wakati anatakiwa yupo skuli, haipaswi kumpa biashara. Lakini kuna wazazi baadhi yao wanawapa biashara watoto. Wao ndio wamekuwa wachumi, wanawategemea, ende pwani ili alete nani. Hiyo haikubaliki. Na sheria za nchi zipo zinazomlinda mtoto. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya juhudi mbalimbali na hasa katika kushirikiana na wenzetu wa wilaya kuhakikisha wazazi kama hawa wanachukuliwa hatua.
Upande wake, mratibu wa mradi wa kurejesha skuli watoto Mzee Shirazi Hassan amewataka walimu na watakwimu kuvitumia vishikwambi walivyopewa kwa lengo lililokusudiwa.
Sasa lakini kutoka kwetu tunasema walimu, ukikabidhiwa kishikwambi inakuwa sio mali yako. Hiyo ni system. Maana yake utakwenda kuitumia na yule mwenzako ambao mnashughulikia kazi ile pale. Mfahamishane, muelekezane ili muweze kufanya. Kuna siku binadamu umepata dharura, kishikwambi hicho mwenzako afanye nini? Atumie. Isije ikawa ile tena kwamba ndo wewe tu. Nyote mtumie, lakini kwa utaratibu maalum. La mwisho kutoka kwangu ni kwamba vishikwambi hivyo visitumike sana katika masuala ya I love you. Hayo yatakuwa ni kinyume cha matumizi ya vishikwambi hivi. Na uzuri mkurugenzi anacheka, lakini anacheka kwa mengi ya baadaye. Atakuja kufurahi sana kwa sababu kila akiliona likipita tu kopa yeye kaliona. Sasa mimi akinijia, Shira vipi? Potoa, mbona naona makopa yashazidi? Tutakuja pembeni. Oha, punguza makopa. Kwa sababu tunayaona. Sasa ili kuepuka tusijue siri zako, kishikwambi hichi kiwe kinatumika kwa namba tu, takwimu na hii system yake.
Kwa upande wao, walimu na watakwimu wameiomba serikali kuandaa mfumo mzuri wa kuweza kutumia katika kuhakikisha vishikwambi hivyo vinakuwa na internet ili kuweza kuwezesha mfumo huo kufanya kazi kwa urahisi na haraka.
Kama kwa sababu matumizi ya hii program nimeona kuwa inahitaji matumizi ya internet kwa kiwango kikubwa sana. Sasa nahisi kama ingekuwa vizuri kama wangepeleka ombi katika zile sehemu au sekta ambazo zinahusika na masuala ya mitandao ili wapatiwe laini zao maalumu kwa ajili ya process hii, kwa sababu natumai kwamba labda kwa mfano kama vile wanafunzi wa chuo wanakuwa na laini zao ambazo wana vifurushi maalum kwa ajili yao. Sasa na sisi nahisi kama kungekuwa na laini za namna hizi ingekuwa ni vizuri zaidi. Halafu pia zingekuwa zinajulikana kiserikali kwamba kishikwambi hiki kinatumia laini fulani na kipo katika skuli fulani. Ingekuwa ni urahisi pia kimatumizi. Kwa hiyo kama hilo linawezekana, basi tunaomba iwe hivyo.
Tumepokea mafunzo yetu vizuri na tunashukuru wakufunzi wametufundisha vizuri na tumepata tulichokuja nacho kukitafuta hapa katika haya mafunzo haya. Tumeyapata mafunzo vizuri na tutakwenda kuyasilisha vizuri kwa walimu wenzetu, kwa sababu ni walimu tu wawili wawili. Kwa hiyo mimi ni mmoja, kwa hiyo mwenzangu nitakwenda kumpa mafunzo mazuri tuliyopata hapa katika mafunzo.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.